Kujaribu hata kuangalia mambo ya kutahiriwa ni kitu muhimu sana. Sisi wasichana yetu hata ikizaa mtoto bila kutahiriwa, hiyo mtoto tunaua. Kawaida yetu na hiyo ni kimila. Tunaona ya kwamba mambo ya kutahiri hiyo tunaona ya kwamba hiyo kitu tutaendelea tu.
Ni matamshi ya mmoja wa wazee 3000 ambao wameahidi kuendeleza mila potovu ya kuwakeketa wasichana katika jamii ya Wasamburu. Kisa na maana serikali haikuwahusisha katika utaratibu wa kubuni sheria iliyoharamisha zoezi hilo iliyopitishwa na bunge mwaka 2011. Ukeketaji wa wasichana haswa kutoka jamii za wafugaji umekita mizizi, dhihirisho wazi kuwa safari ya kuikomesha mila hii bado ni ndefu.
Ni utamaduni unaoenziwa tangu enzi za.
Tu bado tunasimamia msimamo wetu ya kwamba sisi tutakata wasichana. Msimamo wetu sisi tunasema wasichana watatahiri kwa sababu hatujaulizwa mpaka tukae chini na serikali tueleze kwa nini sisi tunakataa.
Ni katika mkutano huu uliofanyika katika eneo la Kisima, kilomita 20 kutoka eneo la Maralal, kaunti ya Samburu, ambapo mambo yanayoikumba jamii hizi yalijadiliwa. Viongozi wawili wanawake kutoka kaunti hiyo, seneta mteuliwa Naisula Lesuuda na mwakilishi wa wanawake Maison Leshoomo, waliahidi kuyagusia masuala mengine na kuliweka suala nyeti la ukeketaji wa wasichana. Haya yanajiri majuma kadhaa baada ya siku 16 za harakati dhidi ya dhulma zinazowakumba wanawake, ikiwa ni pamoja na mila potovu ya ukeketaji. Hata hivyo, kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amesema kuwa kuna kesi ambazo ziko kotini na sheria itawakabili vilivyo wanaoiendeleza mila hiyo potovu, huku akisisitiza uhamasisho zaidi wa jamii ili kuzuia visa hivi. Itakumbukwa kuwa mapema mwaka huu kulikuwa na maandamano yaliyohusisha wanawake kaunti ya Kajiado wakishinikiza kuhalalishwa kwa ukeketaji wa wanawake. Kulingana na kipengee 29 cha sheria inayoharamisha ukeketaji, na nikinukuu, mtu anayepatikana na hatia ya kukeketa atafungwa gerezani kwa muda usio chini ya miaka 3 au faini ya shilingi 200,000 au zote. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.